Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu aliyetupa neema siku ya leo. Leo ninatamani kuanza somo ambalo Mungu akitupa neema nitatembea nalo kwa siku 3 au 4 katika wiki hii. Nikukaribishe sana, naamini ni somo ambalo litabadilisha maisha yako, namna unavyoomba, na kwa kadiri ambavyo litabadilisha maisha yako litakusaidia kupata baraka ambazo Mungu amekusudia kuzipata katika maisha kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Kabla tujaingia katika somo hili, ninaomba tuende mbele za Mungu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya siku mpya. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye umempa neema ya kutazama somo hili, anayetazama muda huu. Ninaomba Bwana ukapate kufungua ufahamu wetu. Tunajiweka wakfu kwa damu ya Yesu ili tukapate kuelewa na maandiko. Sawa sawa na neno lako Jehova, uliwafunulia wale wanafunzi wako macho yao na masikio yao wakapata kuelewa na maandiko. Nasi wa leo tunaomba ufungue masikio yetu ya ndani tupate kusikia sauti yako, na macho yetu yatiwe nuru tupate kuona zile siri zilizostirika katika neno lako la uzima. Tunapoanza tunamwalika Roho Mtakatifu awe katikati yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Siku ya leo tutaenda mbele za Mungu. Nitaenda kusema na wewe kwa habari ya somo ambalo lina kichwa kinachosema maombi ya vita. Na haya maombi ya vita nitakayoongelea leo ni aina moja tu ya maombi ya vita, na maombi haya ni maombi ya Yeriko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao ni waombaji au ni wasomaji wa neno la Mungu, wanajua kabisa ya kwamba kuna safari ya wana wa Israeli iliyokuwa inaendelea, na baada ya mtumishi wa Mungu Musa kufa, Joshua alikabidhiwa kijiti cha kuwaongoza hawa ndugu kuingia katika mji wa ahadi. Lakini baada ya kuvuka tu Yeriko, baada ya kuvuka tu mto Yordan, mji wa kwanza ambao Joshua alikutana nao na alitakiwa kuuteka ni mji wa Yeriko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi sitaongelea habari za kuteka ule mji, lakini nitaongelea aina ya maombi ambayo yalimsaidia Joshua kuteka ule mji wa Yeriko. Bwana Yesu asifiwe. Na hili neno nitalisoma kutoka Joshua 6 mstari wa kwanza pale na kuendelea. Sitasoma mistari mingi, nitakuwa naielezea kwa kadiri ambavyo tutakuwa tunapata pointi moja moja. Neno la Mungu linasema, basi Yeriko ilikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Nanyi mtauzunguka mji huu watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 6. Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku. Na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, na makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapozipiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu na kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili. Bwana Yesu asifiwe. Nimetaka tuanzie hapo. Ninasema kwa habari ya maombi ya vita ya eneo. Yeriko, kama tulivyosoma, Yeriko ulikuwa umefungwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Ukisoma ile sura ya 5 pale, sura ya 4, Joshua alimwelekeza, aliwatuma wapelelezi wawili kwenda katika mji wa Yeriko, kwenda kupeleleza ule mji ni wa aina gani, watu wake wakoje, wanaishiishije, kujua ni watu wenye nguvu au si watu wenye nguvu. Alitaka ajue ataingia ingiaje katika ule mji. Na kwa wasomaji wa Biblia tunajua walienda wakakaribishwa na yule kahaba alikuwa anaitwa Rahabu, na wakapeleleza na kweli wakapata taarifa za ule mji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno linatuambia kwamba mfalme wa Yeriko alipata siri kwamba kuna wana wa Israeli wameingia katika ule mji, na akatuma kwamba wafuatiliwe, lakini kwa sababu Rahabu alikuwa tayari ameshaona kilichobebwa na Israeli, aliwaficha wale ndugu. Sasa Nilikuwa nataka tuone nini hapa. Baada ya mfalme wa Yeriko kujua kwamba kuna watu ambao wanakuja, na nimesikia habari za hawa watu kwamba huko walikotoka wameshamwangusha mfalme Sihoni, wameshamwangusha Ogu, wale wafalme wa Waamori na Wahiti. Wakasikia ile nguvu ambayo ilikuwa ndani ya hawa ndugu, hawa wana wa Israeli. Mfalme wa Yeriko alichofanya, alifunga malango ya mji wa Yeriko. Anasema Yeriko ulikuwa umefungwa, hakuna mtu aliyekuwa anaingia wala hakuna aliyeruhusiwa kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone nini hapa, mtumishi wa Mungu? Baraka za mtu zimefungwa kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza, baraka za Mungu zimefungwa kwa wazazi, baraka za mtu. Ndio maana neno linasema kwamba heshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Baraka imefungwa kwa mzazi. Kwa hiyo mtu yote anayemheshimu mzazi wake kuna baraka anaipata. Ndio maana ukisoma kwenye Mwanzo 49 kama sikosei, Yakobo kabla hajafa aliwatamkia watoto wake baraka. Ibrahim, Isaka kabla hajafa aliwatamkia watoto wake baraka, na ndio maana Yakobo aligombania baraka ya mzaliwa wa kwanza, kwa sababu baraka za mtu zimefungwa kwa mzazi. Halo, halo, baraka yako iko kwa mzazi wako. Na ukisoma hiyo amri ya 4 anasema waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Nchi, eneo, kwamba ndiyo kuna baraka itaachiliwa kutoka kwa mzazi, lakini hiyo baraka iko connected na eneo ambalo Mungu ametaka uishi au ufanye kazi au whatever, lakini baraka pia imefungwa kwenye eneo. Lakini baraka nyingine naosema hapa imefungwa kwa kuhani au Mlawi au mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemweka mbele yako. Sasa hiyo siongelei sana, lakini nataka tuongee baraka iliyofungwa kwenye eneo. Joshua na watu wake wanafika Yeriko. Wanapofika Yeriko, mfalme wa Yeriko ameshatambua kwamba kuna watu wanakuja na wanaokuja wana nguvu nyingi kuliko mimi. Anachokifanya ni nini? Anafunga lile eneo, anafunga yale malango ya lile eneo, kuta zimezungushiwa. Ukisoma Biblia za Kiingereza anasema it was well fenced, yani ilikuwa sio kuta tu, lakini kuna fence. Labda kama ingekuwa ni sasa hivi tungekuwa na nyaya za umeme, sengenge na kadhalika na kadhalika, lakini anasema kulikuwa kumefungwa, hamna mtu yote wa Yeriko aliyetoka wala aliyeingia. Hii yote ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, nachotaka uone baraka yako imefungwa kwenye eneo, na eneo lolote ambalo unaenda au una access nalo ambalo Mungu ameamuru baraka zako ziwe pale, tambua ya kwamba kuna vita katika kuipata ile baraka, kuna vita katika kuingia kwenye lile eneo. Yeriko ilifungwa. Kwa hiyo kwa sababu Yeriko ilikuwa imefungwa, ilitakiwa Mungu aliachilia mbinu kwa Joshua ambayo ingemsaidia Joshua kuweza kuingia, despite the fact that kwamba kulikuwa na kumefungwa, lakini Mungu aliachilia mbinu ambayo itamsaidia Joshua kuingia na kuweza kuteka lile eneo na kuweza kuanza kuestablish ufalme wa Mungu katika mji wa Yeriko. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone nini hapa? Anasema katika Efeso 6 mstari wa 10 hadi ule wa 15. Kumbuka, hatufanyi vita kwa namna ya mwilini. Vita tunafanya kwa jinsi ya rohoni. Joshua anaingia ukutani umefungwa, hiyo ni physical. Unaona kwa macho kabisa kumefungwa, hamwezi kuingia. Lakini Mungu anamwelekeza kufanya vita kwa namna ya rohoni. Nataka uone nini? Aidha ni mahali unapoishi, au ni ofisini unakofanya kazi, au ni katika usharika unakoabudu, au ni kanisa, popote pale ambako Mungu amekupa wewe kumiliki au amekupa kuabudu, kwa sababu baraka pia tunazipata tukienda kuabudu. Sasa eneo unaloabudu ni nani anamiliki? Joshua wakati anaingia Yeriko, mfalme wa Yeriko alikuwa anamiliki lile eneo na akalifunga. Lakini Joshua akamwambia no, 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 no. Mungu akamwambia Joshua no, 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 no. Huwezi kuingia kwa namna unaofikiri wewe. Sikia Joshua anasema, Bwana akamwambia Joshua, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Kwamba katika ulimwengu wa roho tayari Mungu alishampa Joshua lile eneo. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Joshua alishapewa lile eneo katika ulimwengu wa roho.
Lakini katika ulimwengu wa mwili fensi zilikuwa zimezungushwa, pamefungwa, hamna namna yoyote ambavyo Joshua anaweza kuaccess ule mji. Lakini katika ulimwengu wa roho Mungu anamwambia Joshua, nimeshakupa Yeriko, nimeutia mkononi mwako. Sasa ili hiki kitu kiweze kudhibitika katika ulimwengu wa damu na nyama, fanya yafuatayo. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia katika ule mstari wa 3, nanyi mtauzunguka mji. Kwanza mstari wa 2 anasema Bwana akamwambia Joshua, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Kumbuka mtu wa Mungu, unapoingia kwenye eneo lolote, kuna mfalme wa eneo, kuna mashujaa wake. Hebu ngoja tuangalie Efeso 6 mstari ule wa 10 na kuendelea. Kuna kitu hapo natamani Mungu aachilie ndani yetu tukione. Efeso 6 mstari ule wa 10 na kuendelea. Kwenye Efeso 6 Paulo anatuambia kwamba mstari wa 10 anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Alafu anasema kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Kumbuka Yoshua anaambiwa nimemtia mfalme wa Yeriko kwenye mikono yako. Alafu Paulo anasema juu ya falme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia Joshua, Joshua anaambiwa kwamba nimeutia Yeriko na mfalme wake na mashujaa wake kwenye mikono yako. Paulo anasema hatupigani na wanadamu, tunapigana na wafalme, tunapigana na wakuu wa giza. Hapa Joshua anaambiwa kuna mfalme na mashujaa wa Yeriko. Mfalme wa Yeriko hakuwa yuko mwenyewe, alizungukwa na mashujaa. Kwa hiyo kwenye kila eneo unaloenda, mtumishi wa Mungu, tambua kwamba kuna mfalme, kuna wakuu wa giza, kuna mashujaa wa lile eneo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hawawezi kukuruhusu wewe mwana wa Mungu, wewe mwana wa ufalme kuingia tu kirahisi rahisi. Ni lazima uwe na techniques za kuingia kwenye lile eneo. Bwana Yesu asifiwe. Joshua anaambiwa, Joshua, nimeshakupa huo mji, lakini utafanya yafuatayo. Anasema mtauzunguka mji huu watu wote wa vita. Watu wote wa vita. Hakusema tu utawachukua wana wa Israeli mwanze kuzunguka. Akasema mtauzunguka mji huu watu wote wa vita. Watu wote wa vita tunajua ni watu wa aina gani? Ni watu walio hodari. Na Mtume Paulo anasema katika Efeso 6, kuweni hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunaambiwa tuwe hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake, kuna vitu vya kufanya. Cha kwanza, Paulo anatuambia tuvae silaha zote, na huku Joshua anaambiwa chukua watu wa vita, usichukue watu ni watu. Kwa hiyo ninatamani mtu wa Mungu, kabla hujaanza kufanya vita ya eneo, ni lazima kwanza uwe ni mtu wa vita. Ni lazima kwanza uwe umejiconnect na nguvu ya Mungu na uwepo wa Mungu ili kuanza kufanya vita ya eneo. Leo ninaomba tuishie hapo. Siku ya kesho tutaendelea namna ya kuvaa silaha za vita. Mungu akubariki unapofuatilia somo hili na